Na kwingineko, serikali, mashirika ya maendeleo na sekta kibinafsi wameahidi kushirikiana ili kuwawezesha wanafunzi wenye ulemavu wa kuona na kusikia kwa kupata makala za kidijitali kote nchini. Wakiongozwa na afisa mkuu wa elimu ya mahitaji maalum wa Wizara ya Elimu Sheila Luta na afisa mkuu mtendaji wa teknolojia ya elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu UPTYKE Lilian Mutegi, anasema kuwapa wanafunzi wenye ulemavu fursa ya kupata ujuzi wa kidijitali kutawapa uwezo wa kiushindani hususan katika karne 21 inayoendelea kwa kasi. Walizungumza wakati wa uzinduzi wa makala za kidijitali za elimu za UPTYKE katika kaunti ya Nairobi.
Digital learning should be something that only regular learners get to do? And the answer is no. Learners with disabilities also want to learn digitally. They also want to access learning materials in formats that is relatable to them. That's why Aptech is here, to bridge those gaps of accessibility and inclusivity. We are building the content in line with the CBC curriculum that recognizes English and Kiswahili. And also now, because we deal with the deaf community, Kenya Sign Language is also adapted into the content.
Government welcomes partners to work with us in this journey. Equitable and access in education is not a cheap affair, especially for students with disabilities, given that a lot of assistive technologies is involved, both hardware and software.
We want to call upon the organizations that can support, give us support, so that whatever we are doing towards children, education of children with disabilities becomes successful, and especially